Bila nguo, na wanaenda hata usiku, wanaenda kuongea na hiyo madhabahu zao.
Kuna mwingine ataongea tofauti na yeye. Mwingine anasema kwa nini adui yako anakushinda? Kwa nini unashindwa vita? Kwa nini adui yako anapata nafasi? Right. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini unashindana naye anashinda vita? Kwa nini anakupatia roho ya kuhangaika na unajua kabisa unahangaika na mtu fulani? Alafu wao wanaendelea akipiga vizuri, wewe saa zote ni sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawa watesi wetu wanatushinda tu kwa urahisi rahisi? Kuna mwingine anataka kuongea kinyume na yule. Mwingine anaona tofauti. Eh? Mimi naona tofauti. Na wewe unaona? Eh? Eh.
Mimi naona kulingana na imani yetu pia iko chini, so hata wakienda wakiomba katika zile madhabahu zetu zinatuaffect kwa sababu imani iko chini, lakini tungekuwa tumeamini kwamba huyu Yesu ako na nguvu kushinda shetani, hata wangekuwa hawatuwezi.
Ni sawa wewe unaamini hivyo ya kwamba Yesu ana nguvu kuliko watu wote. Kwa nini sasa unamwamini Yesu na unashindwa na hizo nguvu za Yesu hivyo hivyo?
Nasema kulingana na imani yetu iko chini.
Oh, kwa hivyo wewe unasema ni imani. Nishakupata. Na wewe mamangu?
Mi nasema ni kulingana na imani ya mtu individual, maanake kila mmoja na maombi yake, na unapoomba huo Mungu anafikisha maombi ya kila mtu. Sasa inalingana na weaknesses zako wakati wa kuomba na alertness yako wakati wa kuomba, vile unamreceive Mungu.
Sawa. Maoni yako. Kuna mwingine na maoni? Yes. Eh. Leo mpaka nipate waokovu hapa.
Ni vile ambavyo tukiambiwa tutoe sadaka huwa hatutoi, ndio maana shetani naye ana nguvu dhabihu.
Wewe ushawahi mtolea?
Eh, nishawahi.
Ngapi? Amen. Haleluya. Wacha nipate, nimeonyeshwa mkono. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Eh.
What I can say is that our enemies, they are strong, they are fast. It's only because sisi hatuendi kutoa sadaka katika madhabahu, na wao every day, anytime they go to their altars and they pray.
Pigia Yesu makofi. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Eh, sawa, ninakuja huko. Kuna mwingine hii area? Eh. Hebu chukua ile nani shendi uko wapi? Chukua mic. Nikifanyia kama hivyo hata kama mtu yuko kule, chukua mic pale. Alafu wewe ukasimamia pale kwa praise. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa maoni yangu, maadui zetu wanatushinda kwa sababu ya uoga. Wakristo tuko waoga, tumeambiwa tusiogope, lakini unaamini kuwa mchawi ana nguvu, yaani anakuroga, unauchukua ule uchawi kana kwamba umeubeba kwa mgongo. Kwa hivyo unakuta anakushinda kwa sababu umeamini maneno yake. Kwa hivyo unaanza kukuogopea wewe mwenyewe, hujiamini na wokovu wako.
Amen. Haya, yeye anasema ni uoga. Mwingine? Tuseme hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi nasema si uoga.
Eh. Toeni watoto kwa njia. Eh.
Lack of connection to the higher altar.
Eh.
Unajua tunapojiconnect na madhabahu huwa tumejipeleka kwa sababu wao nao wana madhabahu yao wanajipeleka pale, lakini sisi bado hatujajiconnect na madhabahu.
Eh. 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 Hiyo maiki. Yes.
So wakati tunajiconnect na madhabahu ndio tutakuwa na ile power ya kufight against our enemies. Hiyo tu.
Amen. Amen. Kuna mwingine? Useme ya kwamba si, kama unataka kuchangia. Yes.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi kwa maoni yangu ni kuwa sisi tukiambiwa, ukiambiwa utoe au wenzetu wakienda, utaona mtu amebeba pesa, kama ameambiwa 10,000 ni 10,000 kweli, na anabeba 10,000 yake, anabeba kuku wake na jogoo wake, Peleka. Wacha hiyo siku tutaambiwa tuje tukonektiwa hapa na madhabahu, watu watabeba shilingi 50. Yule afikiri utamshinda, atakushinda kwa sababu sadaka yake iko juu.
Ah, haya, mimi sijasema ndio hiyo. Mimi sijasema, wewe ndio umesema. Haya. Wengine? Eh? Nani? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nikutaka kujua kwa nini. Na hii ndio inaitwa vita vya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amesema yule ama ni kweli kabisa, kwa maana yake wale watu kama mpaka wewe kukuroga walitakwambia ile mizuka yao, ile mizuka lazima watapata hata kama ni mchele kilo 10 ama kilo 50, ili ile wakufundika yule kabisa kabisa. Wewe ukiambiwa uko ni madhabahu ya shilingi 50 30, mwenzako anabeba kilo 10 za mchele, achukue kama ni kilo 2 za 500 zile nyekundu zile, wanakusasa kabisa kabisa hapo. Wenzanguni, tutoe nani pesa za kuna na madhabahu, lakini si 50 50 ama mia mia, tutoe ni kuwazidi pia sisi nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ndio mmesema. Si ni kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Na kule kwetu siku nyingine ni Kigomeni kule.
We, Kigomeni ni sehemu za wapi? Pale majengo stage pale chini. Eh? Ah, ni huko. Kigomeni basi iko mara mbili. Eh? Kwa Chuma Kidebe. Makijembe. Oh, pale Gomeni pale. Pale kwa yule mzee yule. Pale Mavyonini pale. Hapo hapo kabisa. Ah, kuna mwingine umenyosha mkono ama uko sawa? Yamejibiwa yote. Haya.
Asifiwe.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Haleluya.
Sisi Wakristo wengi huwa tunashindiwa ni kuwa kwamba sisi tuna roho ngumu. Kuna roho ya jiwe. Wewe unaenda lakini haukubaliani. Utaenda utatoa lakini unasema tabarikiwa ama sitabarikiwa. Sasa pia ukiwa mkono birika, sioni kama pia madhabahu unaweza ukaivunja.
Ni kweli.
Wale wetu huwa wanatushindia, mtu anatoa na amejitolea. Ni kama anajua mimi naenda kumuua mtu, yuko radhi atoe hata kama ni ng'ombe, hata kama ni nini, juu anajua anamalizana na nani. Lakini sisi Bwana sisi huwa tuko 50-50. Yaani unaenda lakini haujiamini. Ndio maana pia Ruth naye akaambia usiangalie nyuma. Sisi Wakristo wengi tunaangalia nyuma, hatuangalii mbele. Barikiwe.
Asante. Ah, maliza na pale.